Nafikiri kama ilivyoonekana huko kwenye mitandao, ni kweli kwamba tulifanya utaratibu wa kuweza kumpata bondia ambaye rasmi amejiunga na kambi yetu ya Mafia Boxing Promotion, na leo rasmi tumezindua au tumemzindua rasmi kuwa chini ya Mafia Boxing Promotion, naye si mwingine ni Amiri Rashid Matumla. Ni bondia mwenye kipaji kiasi, hakuna shaka juu ya hilo. Bondia ambaye ametoka kwenye migongo ya watu wa masumbwi, ni mtu mwenye kipaji cha hali ya juu, wazazi wake, baadhi ya ndugu zake. Kwa hiyo tukaona kuna haja kuwa naye karibu, kwa sababu ni kipaji ambacho kilikuwepo tu, hakina muendelezo wote, hana fight, amekaa nyumbani, manake unaua kipaji chake. Tukaona ili kuendeleza lazima aje Mafia Boxing Promotion kumpatia mapambano kwa wingi zaidi, ili afikie katika yale ambayo yeye mwenyewe binafsi anayatarajia. Tarehe 28 Mafia Boxing Promotion tunafanya pambano pale kubwa sana kwenye ukumbi wetu wa Magomeni Sokoni, na Amiri Matumla ndio main card wetu ambaye yeye atapigana na bondia kutoka Namibia, Paulo Amavilo. Kwa hiyo watu waje kwa wingi sana. Kwa hiyo tuna bouts takriban 11, lakini yeye ndio main card wetu. Katika bouts 11, bouts 7 au mapambano 7 ni ya kimataifa. Kwa hiyo tumechukua mabondia wa Mafia Boxing Promotion, lakini pia tumechukua bondia kutoka nje ya Mafia Boxing Promotion kuchanganya kupata ladha tofauti tofauti.
Kwanza nafurahi sana kujiunga na promotion kubwa Tanzania, Mafia Boxing. Pia inanipush kuelekea malengo yangu ambayo nilijiwekea au future yangu, kwa sababu niko na watu ambao wanajua mikakati ya boxing na boxer ili afike eneo ambalo litakuwa zuri, wanajua tupite wapi tufike wapi ili mradi mambo yaende. Kwa hiyo nimefurahi na najivunia kusema kweli. Mimi nimekuja Mafia Boxing kwa sababu wameona wanaweza kufanya kazi na mimi na uwezo wangu wameuona, jitihada zangu na discipline yangu, kwa hiyo wanataka mtu wa design hiyo, kwa hiyo wameona mimi nafaa. Cha kwanza nikasema maandalizi, nimefanya maandalizi ya kutosha chini ya timu yangu. Nimepelekwa kambi, nimekaa kambi miezi miwili, nimejiandaa vizuri. Kwa hiyo tunasubiri tu muda, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie uzima tuweze kufanya kitu ambacho tumekitengeneza mazoezini. Kama mchezaji nilikuwa na malengo, nilikuwa na ndoto zangu, ila Mafia Boxing wamenipush kuelekea hizo ndoto zangu ninazotaka kuziendea. Hapana, kwa Tanzania sina role model. Kwa nje ya Tanzania naweza nikasema role model wangu ni Canelo Alvarez. Hapana, yani uchezaji wa Tanzania bado sijavutiwa nao. Kwa sababu naweza nikasema kwa kilo zangu mimi sijaona role model wangu kwa Tanzania, kwa sababu mimi na train speed. Na train speed na kama mwili wangu kama unavyouona naweza nikacheza kama mtu mwenye kilo 55. Japokuwa mimi na kilo kubwa, lakini naweza nikacheza kilo kwa yani naweza nikacheza na speed, yani naamini sana katika speed. Kwa hiyo Tanzania sioni bondia mwenye kilo zangu anaweza akanizidi kwenye speed. Kwa hiyo si ndio maana nasema sina role model Tanzania.
2025 kuna mambo makubwa mengi tu kutoka Mafia Boxing Promotion, na nikisema hivi kwa sababu namaanisha hii ni phase 3 ya knockout ya mama. Na knockout ya mama kama tunafahamu, Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi kwenye michezo. Na sasa tunaanza na Amiri. Amiri ametoka kwenye familia ya Masumbwi, na tunaamini kabisa tunapokwenda kwenye phase 3 ya knockout ya mama, huyu ataiwakilisha vizuri Mafia Boxing Promotion. Lakini mbali na yeye, lakini kuna wapigana masumbwi wengi ambao kutoka Mafia wamejipanga na wamejizatiti. Hawa jamaa sasa hivi tumeweka wako kempu. Na kama tunafahamu watu wanapokaa kempu ni kwa ajili ya kupambana, na kila wanachokipambania tunajua kabisa wanapambania ushindi. Na kama tunafahamu knockout ya mama, ukimpiga mtu kwenye pambano lile unapata milioni 10, ukipiga kwa pointi unapata milioni 5. Kwa hiyo sisi tumejipanga phase 3, lakini kwa mwaka 2025 mapambano yatakuwa ya uhakika na yenye viwango vya juu kabisa.